Tunachozungumza ni michezo Mpenja TV. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Hii leo nimekutana na mchambuzi mkubwa wa soka hapa nchini Tanzania, Jemedari Said bin Kazumari. Lengo langu kubwa la kumfuata yeye ni kuzungumza naye kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo inakuja kupigwa tarehe 19 pale Benjamin Mkapa. Kiuzoefu wake, dabi nyingi amezishuhudia, anazungumziaje na anaiona ni dabi ya namna gani? Moja kati ya mechi ambayo imesheheni wachezaji wa mataifa mengi kweli kweli. Kiufundi atuambie ni dabi ya namna gani tuitarajie tarehe 19. Jemedari, asalamu alaikum.
Salam salam.
Kwanza tunashukuru kwa muda wako licha ya ratiba zako, lakini umesema vijana wangu njooni kidogo niwape kiufundi angalau tuone mchezo unakuwaje. Tarehe 19 dabi ya Kariakoo, Simba mwenyeji anamkaribisha Young Africans. Unakuwa ni mchezo wa namna gani?
Yeah, it's very common mambo ya mchezo wa namna gani, lakini always ni mchezo wa kishindani. Hakujawahi kuwa na mchezo wa Simba na Yanga ambao unaweza ukautabiri moja kwa moja kwamba kinaenda kutokea kitu fulani. Ni mchezo wa kishindani, lakini ushindani umeongezeka zaidi kwa sababu ya performance ya Young Africa iliyokuwa nayo kwa misimu mitatu mfululizo sasa, lakini ubora ambao Simba umeuonyesha kwenye msimu huu kulinganisha na misimu hiyo ambayo Young Africa wamekuwa bora. Tunaona walau Simba sasa kwenye msimu huu wana kikosi ambacho kina tofauti kubwa na cha msimu uliopita. Siku za karibuni Yanga wameshinda hapa mechi yao, kwa hiyo inaonyesha kwamba ukiwasikia hata Simba, lakini sisi tunaoangalia timu kitaalamu, Mwalimu Fadlu anaitengeneza timu ambayo inacheza kimbinu, ushindani mkubwa kiwanjani compared na timu iliyofungwa magoli 5, iliyofungwa magoli 2-1. Kwa hiyo nadhani itakuwa mchezo mzuri wa Simba na Yanga kwa siku za hivi karibuni.
Watu wanakompea matokeo ambayo Yanga wameyapata kwenye michezo ya ligi kuu, lakini na matokeo ambayo wameyapata Simba. Simba walianza vizuri ligi kuu kwa kushinda 3, wakaja wakashinda 4, lakini baadaye wakashinda 1 na kupata suluhu dhidi ya Coast 2-2. Yanga wameanza kwa kupata ushindi mwembamba na baadaye mechi ya mwisho kupata goli 4 kwa 0. Wanasema kama Yanga wanaipa kama mizani kwamba huenda kama Simba hawana mwendelezo mzuri kwenye ligi hii. Kwako wewe kiufundi unazungumzia?
Ligi ni ngumu. Timu zote zinajitahidi kutafuta matokeo chanya kwenye mechi zake. Kusema eti kuna watu walikuwa wanasema Yanga wanashinda mabao machache, wakawa wanajaribu kulaumu kwamba kwa nini wanashinda mabao machache, wakashindwa kuziheshimu timu zingine ambazo pia zenyewe ziko kwenye ligi zinatafuta matokeo mazuri na wanajaribu kuzikabili mbinu za Yanga. Walimu wanakaa huko wanafanya homework zao vizuri ili walau wakicheza na Young Africa waweze kuwakabili. Wakifungwa goli moja, kwa mfano KMC walitoka msimu uliopita wafungwa magoli 5. Wanapokuja kufunga goli moja, badala ya kuheshimu kile KMC walichokifanya, watu wanakwenda kusema kwamba Yanga hawachezi vizuri kwa sababu wanafunga magoli machache. Lakini je, ukiangalia fanya evaluation ya game, chances zilizokuwa created zilikuwa ngapi? Unakuta chances zilikuwa nyingi, lakini kazi nzuri ya defense line, kazi nzuri ya goalkeeper imewanyima Yanga ushindi mkubwa. Sasa badala ya kupraise hicho kilichowekwa na KMC, watu wanakuja kuwalaumu Yanga. Kwenye mpira mna Yanga wakishinda kila mechi goli 5, goli 6, goli 5, tena tutakuwa tuna ligi ya namna gani? Tutakuwa na ligi mbovu kabisa kwa kutokea. Kwa hata Man City wakicheza wanashinda goli 5, wanashinda goli 4, siku wanafungwa. Kwa mimi nategemea Yanga Africa ipo siku watafungwa. Watafungwa kabisa. Haitaondoa nafasi yao ya kuwa mabingwa. Haiondoi kabisa, kwa sababu tena wanaweza kufungwa na timu za kawaida. Yanga wafungwa mara mbili misimu miwili na IF. Na lakini haikuondoa nafasi yao ya kuchukua ubingwa na walikuwa bado mabingwa. Simba yani kushinda 3, kushinda 2, kushinda 4, kutoka sare ndio sehemu ya mpira. Yani Simba ikitoka sare maana yake performance imekuwa mbaya. Kwani hao Coast ni nani? Coast wamecheza, walikuwa nafasi ya 4, wamecheza Confederation msimu huu. Confederation ambao Simba pia wanacheza. Ni vile tu Simba wamefika group stage, Coast wametolewa round ya kwanza. Maana yake nini? Kwa sababu hata timu iliyoiondoa Coast ndio wamekutana nao Simba kwenye kundi. Maana yake basi kumbe hata Coast ingewezekana wakakutana na Simba kwenye kundi. You see? Sasa Coast yao ni wabovu kwa kiasi gani? Kwa sababu tu wameanza walikuwa na slow start ya ligi? Hapana. Coast ni timu kubwa, ni timu ambayo imekuwa washindi wanne msimu uliopita. Kupata sare na Simba it's okay. Ndio football inavyotaka hivyo. Azam kupata sare na JKT mechi yao ya kwanza msimu. Unaondoa Azam kwamba hawawezi kugombea kikombe, simply wametoka sare na JKT ambao waliwafunga msimu uliopita mechi zote mbili? No.
Kwa sababu JKT ni timu ina wachezaji na walimu, wametengeneza vikosi vyao, wanaangalia tulifungwa na Yanga msimu jana magoli 5, tulifungwa na Simba magoli 2, tukaja tulifungwa 1, Azam tufunga 1, tufunga 2, tunafanyaje? Na sisi tunataka kuwa timu ambayo inaonyesha ushindani. Tunapocheza na hizi timu tunafanyaje? Kwa walimu wanajaribu kuangalia makosa ya msimu uliopita, ubora wa sasa wa timu husika, then wanaenda kuweka ushindani kiwanjani. Ukifungwa goli chache unasema hii unaidharau ile timu nyingine na kuiona hii kwamba kwa nini umetoka sare au umemfunga JKT goli 1. No, that's not football. Hii ni ligi na ligi inapaswa kuwa na ushindani. Ili timu moja ikiwa inaenda kucheza mechi fulani watu waanze kusema okay, Yanga ana mechi ngumu ya kucheza, au Simba ana mechi ngumu ya kucheza, Azam ataenda kucheza na JKT itakuwa mechi ngumu. Lakini ukikaa tu unasema Simba anaenda kucheza na JKT, goli 6 hizo. Sasa ligi ya wapi?
Mwalimu Fadlu, hii ni dabi yake ya pili. Dabi ya kwanza alikutana nayo kwenye ngao ya jamii akapoteza kwa jumla ya goli 1-0. Unaona nafasi ya Mwalimu Fadlu kufanyia marekebisho ambayo aliyagundua kwenye mchezo wa dabi ya awali?
Kwanza naamini kwamba ni mwalimu ambaye anauelewa, ana mbinu nyingi. Ukiangalia Simba aliyoikuta na inavyocheza sasa ni tofauti kubwa. Kwa hiyo hata mechi iliyopita ya Simba na Yanga na hii, na hakika itakuwa ni mechi ya tofauti kabisa. Kwa hiyo na mimi ni muumini wa siku zote walimu kupewa muda. Hata mwaka jana msimu wa kwanza nafikiri wa mwalimu huyu wa Simba, wa Yanga, ilikuwa tu hata sijui Nabi wanajaribu kumweka kwenye kivuli cha Nabi. Sasa huyu ni mwalimu apewe muda. Then akaprove. This time pia bado anaendelea kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo mwalimu Fadlu, I believe with time atakuwa anatengeneza kitu tofauti na tunachokiona sasa. Na naamini pia mwalimu Gamondi anajua anakwenda kukutana na Simba tofauti aliyokutana nayo kwenye ngao ya jamii.
Bin Kazumari, ukiachana na uchambuzi, wewe ni mwalimu by professional, mwalimu wa mpira wa miguu. Kutoka kwenye timu za taifa hizi ambazo wachezaji wamecheza mataifa ya mbali na ni wachezaji tegemezi kwenye hivi vilabu, ukiangalia Yanga na Simba, siku 4 unajumlisha safari, siku 2 za kujiandaa na mchezo kama huu. Ugumu unakuwa wapi wa kuandaa wachezaji kama hawa wanaotoka safari za mbali na wametoka kutumikia timu zao?
Hatuko kwenye wakati wa maandalizi tena, tuko kwenye wakati wa mashindano. Kwa hiyo huhitaji wachezaji wako kusema kuna utimamu wa mwili sijui unakwenda kutengenezwa asi kuna nini. No, ni issue ya kutengeneza mbinu ambazo tulizitengeneza tangu baada ya utimamu wa mwili tukiwa kwenye pre-season. Kwa sasa hivi ni mwendelezo. Kwenye kipindi cha mwendelezo unapokuwa na wachezaji wengi wanaokwenda kucheza mashindano, mechi kwenye siku 10 za FIFA dates unacheza mechi 2. Kiutaalamu wale wachezaji wako wakicheza kwenye hizo mechi wanakuwa kwenye faida kubwa zaidi kuliko wachezaji ambao hawakucheza. Kwa sababu ukiandaa program ya kufundisha ndani ya wiki, katikati ya wiki intensity inakuwa kubwa na mwishoni mwa wiki intensity inakuwa kubwa. Kwa sababu ni maeneo ambayo yanakuwa wanasema kuwe na game like situation. Sawa, na unashauriwa kuwa na mechi ya aidha ya ndani au ya kutoka nje, hata kama na timu ndogo. Game ni game tu. Ndio maana timu zilizobaki huku wachezaji, kama timu ilikuwa na wachezaji wengi wamebaki nyumbani, wamecheza mechi za ligi. Sawa. JKT siku ya Jumamosi iliyopita walicheza mechi 2 siku moja. Asubuhi walicheza na KMC wakatoka 1-1. Jioni yake wakacheza na Azam wakashinda 3-2. Why Azam mwalimu wake ameitaka hiyo game? Si ndiko ni wakati wa kupumzika sasa? Kama watu wanavyotaka, oh sasa wachezaji wetu wapumzike, wakae pamoja. Lakini kwa sababu walimu wanajua kitaalamu timu inapaswa kucheza ili kupeleka intensity juu. Sawa, kufanya maintenance ya ubora wa utimamu wa mwili waliokuwa nao na ubora wa mbinu, lazima wapate game situation. Sawa. Sasa wewe wachezaji wako wengi wamekwenda kwenye timu tofauti tofauti, wamecheza mechi 2 ndani ya siku 10, wewe una faida zaidi. Mtu anazungumzia uchovu. Niliwahi kuwauliza hata studio nikawauliza, Dube amecheza na Zimbabwe tangu juzi. South Africa kuja Dar es Salaam ni masaa 3. Si nyinyi mko well organized. Tiketi ya Dube inatokea South Africa na kuja hapa masaa 3 is back in Avic Town. Sio? Aziz Ki hakucheza mechi ya pili ya dhidi ya Burundi. Hakucheza hata dakika moja. You should either take him from Burundi aje huku, si amemaliza, au hata akienda Burkinabe anakwenda anadunda anarudi. Kama nyinyi mko well organized, mlikuwa mnawasiliana na national team yake na yeye mwenyewe, bwana, uko Burundi ni karibu zaidi na ligi na machine FIFA date itakuwa mmemaliza, anatoka Burundi anakuja Dar es Salaam. You see? Mtu anayetoka Zambia kina Chama na nani Musonda kafunga goli 2 hours yuko Dar es Salaam. Sio? 2 hours ni one day.
3 hours ni one day. 4, nani anatoka zaidi ya masaa 6? Anatoka nchi gani? Hayupo. Kwa hiyo watu wote wanakuja masaa 2, 3, 4. Hao tena wengi hawana connection flights. Unakuja direct flights. Unakuja ukishakaa zako masaa 3 umetua. Baada ya pale uko Avic Town umerelax, pumzika jioni, asubuhi uko kwenye mazoezi. Kwa siku 4 it's more than enough. Na hizi dates na haya masaa ya kusafiri, sijui muda gani ufike na ucheze, yamekuwa calculated na wataalamu wa afya, madaktari wa FIFA, wataalamu wa ufundi wa FIFA wakasema okay, ucheza away masaa 72, ucheza home after 48 hours unaweza ukacheza mechi nyingine, hakuna shida yoyote, and you are fit, you are a professional player, this is your job. Sasa kama mchezaji alienda kufanya mambo yake mengine au anataka sio aende sehemu akachanjwe, hiyo nje ya utaratibu, lakini ndani ya utaratibu sioni shida yoyote ikitokea.
Dakika 90 za Simba na Yanga Jumamosi, mzani wako kama Bin Kazumari unauwekaje hapo, 50 kwa 50 ama lolote linaweza kutokea?
No, it's open. Young Africa wana performance nzuri more than any team in this country. For the last 3 seasons wamekuwa hivyo, bado kwenye msimu huu wameonyesha wana ubora huo. So to me, Simba wanaingia kama underdog kwenye hiyo mechi. Haiondoi wao kushinda, lakini Yanga they're the favorites kwenye hiyo mechi.
Kushukuru sana.
Thank you.
Asante.